Zile mali ambazo zinapatikana Singida mpaka hivi sasa zinazidi kudukuliwa ama zinazidi kuchukuliwa na watu ambao wana misuli mikubwa ya fedha katika ligi kuu ya hapa nyumbani kwa maana ya NBC, Simba lakini pia Young Africans wamezidi kuzama pale ambapo zinapatikana mali hizo. Walianza Young Africans Sports Club kwa kumchukua Duke Abuya, lakini hii leo mapema Lunyasi Simba Sports Club amethibitisha kupata saini ya Kelvin Kijiri ndani ya kikosi cha Singida Fountain Gate. Licha ya kikosi cha mnyama kuwa Ismailia kule nchini Misri kujiandaa na msimu mpya wa mashindano 2024-2025, hali hiyo haijawazuia mabosi wa Simba kuendelea kuimarisha kikosi chao kwa kushusha vyuma vipya, na ndio maana hii leo mapema wametangaza rasmi kumalizana na beki wa kulia Kelvin Kijiri kwa mkataba wa miaka 2, na atakuja rasmi kusaidizana na mkongwe Shomari Salum Kapombe. Licha ya kuwepo kwa Israel Patrick Mwenda, Simba hawajaona tabu hata kidogo kuongeza mtu mwingine ambaye anaweza kuhudumu eneo hilo. Kijiri ambaye ni mzaliwa hapa nyumbani Tanzania, tarehe 12 Disemba mwaka 1999 amesaini rasmi kandarasi ya kuwatumikia wanalunyasi msimu mpya wa mashindano 2024-2025. Mpaka hivi sasa ana umri wa miaka 24 na jina lake kamili ni Kelvin Sospita Kijiri. Nafasi ambayo anahudumu vizuri kabisa ni beki wa kulia, na ndipo hapo ambapo pamempa umaarufu mpaka hivi sasa wanalunyasi wakatokea kumtolea macho na hatimaye kumalizana naye. Lunyasi, una maoni gani kuhusiana na usajili huu wa Kelvin Kijiri ndani ya Lunyasi, kwa maana ndani ya Simba Sports Club? Tuandikie kupitia komenti. Hii ni Ayoma Media, jina langu naitwa Jadu.